Hawa Mamelodi watavurugwa wakimwona Pacome, hawa Mamelodi wakimuona Azizi, hawa Mamelodi watavurugwa wakimuona Nzengeli, watavurugwa zaidi wakimuona Engineer Hersi. Yanga oye! Yanga oye! Leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Kwa majirani, kwa majirani, kwa majirani, kwa majirani.
Kumetokea nini? Bwana Apostle.
Wangu Yanga, wangu Yanga, wangu Yanga,
Njoo mwanangu. Njoo, nataka nifanye interview.
Kwa majirani.
Oh, nafanya interview. Habari yako mwananchi?
Namshukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje kaka?
Mambo tunamshukuru Mungu.
Naona kama uko very happy mwanangu. Unaelekea kwenye mechi ya CAF Champions League hatua ya robo finali mkondo wa kwanza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wewe kama Mudasiri boy wa Vigoa unazungumziaje game ya leo?
Omie kwanza leo ngoja ongee Kipemba.
Naambia shehe.
Ngoja leo niongee Kipemba mie shehe.
Shehe, shukrani.
Mie nimekuja kwa heshima ya muda.
Ndio.
Muda alinipigia simu akaniambia leo simu lazima ziite. Nikamwambia wallahi simu isipoita leo, simu isipoita na mie Mpemba nimetoka kule Pemba, Unguja Chake Chake. Wallahi leo anakupa goli 3 hapa.
Lakini kaka, hii jeuri unaitoa wapi bwana? Wakati tunaona Mamelodi Sundowns wako na kikosi kinatishia amani kaka, mabingwa wa FA.
Sikilize, sikilize wale wachumba. Wale wachumba jana tuliko jana ilikuwa kitchen party, leo twenda muoa.
Bwana Mawengi TV tupo live hapa tukiwa na tawi la Vigoa Chamazi, na nimetoka kuzungumza na Mudasiri Yahya Abbas wa Vigoa bwana. Yeye anasema jana ilikuwa ni kitchen party, lakini leo ni siku ya kundoa, siku ya ndoa. Niko na Bwana Dula, mwananchi wa Vigoa. Dula, habari yako bwana?
Salama barabara yako ndugu yangu.
Salama bwana, unaendeleaje? Naona uko na muskeli, uko na furaha kuelekea game ya leo.
Tupo na vibe sana, tunaelekea uwanja wa Mkapa kwenda kutazama mechi kubwa ya Young Africa dhidi ya Mamelodi.
Lakini Mamelodi wamekuja na kila kitu bwana Dula. Hii haikutishi?
Hainitishi kwa lolote, maana mimi mwenyewe najiamini na kikosi changu na tumejiandaa vizuri. Sisi kama Yanga Africa tumejiandaa vizuri na kwa kweli na tuna uhakika tutashinda.
Sisi tunashukuru, lakini bwana Dula, naona kama Yanga imesheheni maprofesa. Kuna profesa wa boli Pacome Zouzoua, lakini anakutana na profesa kutoka kule South Themba Zwane. Unazungumziaje eneo la katikati leo hii ambapo kutakuwa na Themba Zwane, Teboho Mokoena, lakini Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki?
Mpira katikati ni kweli ndipo tunapotegemea, maana mfumo kati ya Mamelodi na Young Africa huwa mifumo yao huwa inafanana. Ila kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi tunao wachezaji wazuri tunawaamini, na kwa kuwa uwanja wa kwetu na mashabiki wa kwetu, ardhi za kwetu, alhamdulillah sisi tutafanya kila jambo lolote linalowezekana ushindi tupate. Alhamdulillah.
Kila la heri bwana Dula, tukutakie kila la heri. Naomba nifanye interview na mwenyekiti kiongozi bwana Magesa. Habari ya saizi kaka?
Salama salama.
Naona uko na furaha lakini hujapiga uzi wa wananchi bwana.
Hii nayo inawakilisha hii.
Bwana Magesa, wewe kama kiongozi mkubwa wa tawi la Vigoa Chamazi, ukiwa mwanzilishi na mlezi, unazungumziaje game ya leo ya mkondo wa kwanza ya quarter final CAF Champions League bwana?
Kwa kuhusu game ya leo mimi sina hofu.
Kwamba hauna hofu, una imani na kikosi chako.
Wakijichanganya.